Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Haya ni maandamano ya wamama ama wanawake wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Kayanga, ambapo leo ni siku ya maombi ya dunia ambayo inaongozwa na wanawake, na hapa wanaandamana wakitokea katika mji wa Kayanga. Mimi ni Merabu Birakasheko, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Karibu sana. Wao wanatangaza neno la Bwana kwa mataifa yote. Na mfuatiliaji hapa ni makanisa yote ya CCT, nikimaanisha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Kanisa la Anglikana na wengine wengi wanaokuwa katika umoja huu. Karibu sana, tuianze ibada. Tupo hapa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, lakini katika usharika wa Kayanga. Maandamano yanaendelea, lakini hapa kama ambavyo unaweza kuona wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali. Kwa mbali ukiangalia hili bango linasema leta mizigo yako yote inayokulemea ili ipate pumziko. Lakini huku kwingine, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni baadhi ya jumbe ambazo zinaongoza katika maombi ya siku ya leo, lakini ya mwaka huu wa 2026. Na sasa ni wakati wa kuanza ibada. Wanaandamana hivyo wakielekea kanisani kwa ajili ya kuanza ibada takatifu, ambapo mimi ninakualika ili na wewe uweze kushiriki pamoja na wamama hawa wa usharika wa Kayanga katika Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nipo kwa ajili ya kuletea matukio yote yatakayoendelea mahali hapa kwa siku ya leo. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Karibu tuingie ibadani.
Karibuni tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya majani ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Neno la Bwana.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, matangazo siku ya maombi ya dunia nzima, Machi 6 na 8, 2026. Maombi ya dunia yana historia ndefu. Yalianza karne ya 19 mwaka 1920. Yalianzishwa na wanawake wa Kristo wa Methodisti kule Amerika na baadaye Presbyterian walijiunga. Lengo lilikuwa kuombea familia dhidi ya changamoto mbalimbali, kujenga umoja katika maombi na kuhimiza Roho ya maombi kwa wote, kuombea watu wenye shida mbalimbali na kutoa mafundisho kwa njia ya wazo kuu linalochaguliwa kupitia maandiko matakatifu dhidi ya changamoto zinazoikumba jamii. Kadiri miaka ilivyokwenda, wanawake wa madhehebu mengine ya Kristo yaliyopokea mwitiko na kujiunga na kuadhimisha siku ya maombi ya dunia na hivyo kuyafanya kuwa ya kiekumene, umoja wa makanisa ya Kristo ulimwenguni. Miaka 100 baadaye, yaani baada ya karne moja, mwaka 1927, azimio lilipitishwa kwamba maombi haya yaadhimishwe kiulimwengu. Toka wakati huo, nchi zaidi ya 172 huadhimisha siku hii kila mwaka. Mwaka huu maombi ya dunia yameandaliwa na kamati ya siku ya maombi ya dunia ya Nigeria na kutafsiriwa na Jumuiya ya Kristo Tanzania CCT, idara ya maendeleo ya wanawake, watoto na jinsia Dodoma. Neno la Mungu au mahubiri ni kutoka Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Mkazo ni njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mkumbuke mwaka huu tuna tamasha la uimbaji la wanawake la dayosisi. Naomba mjitahidi kutekeleza yale yatakayohitaji utekelezaji wenu. Nawatakia baraka za Mungu katika siku hii muhimu ambayo tunapaswa kushukuru kwa yale Mungu aliyotutendea. Wenu Mchungaji Respina Natson, mkuu wa idara ya wanawake, watoto na ustawi wa jamii.
Tukisifu na kukuabudu wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Katika wewe tunaishi na kutembea na kuwa na uhai wetu. Tumekusanyika tukitumaini ahadi yako ya mahali wanapokusanyika wawili au watatu katika jina lako. Na kwa hiyo tunaukaribisha na kusherekea uwepo wako katikati yetu. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako, tukiomba uje katikati yetu. Tusaidie kuwa tayari kwa ajili ya Roho unayemwachilia juu yetu, na ufanye uwepo wako ujae mahali hapa. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Wapendwa wa Mungu, tuketi. Karibu kwaya ya KTC.
Maudhui yetu Njooni kwangu nitawapumzisha, yanatoa hamasa kupitia Mathayo 11:28. Ni mwaliko wa moyo mkunjufu kutoka kwa Yesu kwa wote waliolemewa na mizigo. Kwa hiyo unakaribishwa kuja kama ulivyo. Leta mizigo yote inayokulemea ili upate pumziko. Wanawake wa Kikristo kutoka Nigeria wanawaita mahali popote mlipo duniani, Wakiwaashiria mje na kupata pumziko la nafsi zenu. Tunapoabudu pamoja, tushirikiane kubeba mizigo yetu kwa pamoja na kupata nguvu mpya katika umoja wetu. Kila mmoja ajione kuwa mhusika tunapoungana tukikumbatiwa na upendo wa Yesu.
Karibu msomaji wa somo la pili, tukiwa tumesimama hivyo hivyo.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa pili hadi ule wa tatu, nami tasoma kwa msaada wa Bwana. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sipungukiwi kitu. Kandoni mwa majani mabichi Bwana unilaza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sipungukiwi kitu. Kandoni mwa majani mabichi Bwana unilaza.
Sasa tuelekeze mioyo na nafsi zetu katika maneno ya Yesu yanayopatikana katika Injili ya Mathayo. Tusikie maneno haya kama mwaliko wenye rehema kutoka moyoni mwa Mungu mwenyewe. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Sasa unaalikwa kujibu ukitumia maneno yanayopatikana katika makala haya. Njooni kwa Yesu wote msumbukao. Njooni kwa Yesu wote mliolemewa na mizigo mizito. Mungu atawapa pumziko. Chukueni nira anayotoa Yesu, ni laini, ni nyepesi.
Tunapokea nira hii.
Jifunzeni kutoka kwake aliye mpole, mwenye moyo wa huruma.
Tuko hapa kujifunza.
Mtapata pumziko nafsini mwenu.
Shukrani kwa Mungu.
Wapendwa dada na kaka zetu katika Kristo, tumekwisha kusikia kwamba Yesu anatualika kuja kuleta mizigo yetu na kupata pumziko nafsini mwetu. Na kwa hiyo tufungue mioyo yetu sasa kusikiliza hadithi za dada zetu watatu kutoka Nigeria. Shuhuda hizi zinaangazia uzoefu wao na zinatoa taswira kuhusu mapambano yanayowakabili wengi duniani kote. Kuna methali inayotumiwa Nigeria isemayo, maumivu ya mtu mmoja ni maumivu ya wote. Tunaposikiliza masimulizi haya, tukumbuke kwamba mambo yanayowaathiri wanawake hawa yanatuathiri na sisi pia. Hebu tufungue masikio yetu kusikia, mioyo yetu kuhisi na nafsi zetu kutambua. Mungu anayetualika tuje na kupata pumziko ndiye atakayetumia masimulizi haya kuleta msukumo mkubwa katika maombi ya uaminifu yanayotuunganisha katika mabara yote kwa upendo na matumaini. Umekata tamaa na kujihisi mpweke, umechoka na unanyanyaswa, hutakiwi kukata tamaa. Yesu anasema njoo kwangu.
Hadithi ya Beatrice, mzigo wa unyanyasaji kimfumo.
Jina langu naitwa Beatrice. Nilikuwa mjane nikiwa na umri wa miaka 28 baada ya mume wangu kuuawa katika vita vya kikabila.
Siku nilipompoteza nilipoteza sio kwa mwenza tu, nilipoteza pia hata nafsi yangu katika jamii. Ghafla nilijikuta nikiwa peke yangu pamoja na watoto wadogo watatu, nikitazama dunia iliyoonekana kunigeuzia mgongo. Mapambano niliyokumbana nayo nikiwa mjane hapa Nigeria ni makubwa mno. Umaskini ulitupiga sana. Nilipoteza vyanzo vyetu vikuu vya uchumi na nikapambana kutafuta kazi kama mama mlezi. Kama mama mlezi pekee, wakwe zangu niliotegemea wangetusaidia, badala yake walinitilia mashaka huku wakijaribu kuchukua vitu vichache nilivyoachiwa na mume wangu. Kuna siku ambazo sikujua nitawalisha nini wanangu au kulipa ada zao za shule. Lakini ndani ya nyakati zangu za giza nilijipa nguvu katika imani yangu na jumuiya ya wajane wengine. Nakumbuka nilihudhuria kwenye mpango wa huduma kwa wajane ulioongozwa na kanisa langu. Walialikwa wajane 50, lakini walijitokeza mamia. Tangu siku hiyo nilitambua kwamba sikuwa mwenyewe katika mapambano yangu. Kilichonitia hamasa zaidi ni uvumilivu na uaminifu wa wajane wenzangu. Pamoja na ugumu tulionayo, wengi wetu tunaendelea kujitoa kwa Kristo, tukiwa na faraja ya kutambua Yesu kama mbeba mizigo yetu. Nimewaona wajane wenye umri mdogo wakiwa na watoto wadogo wakihudumu kanisani bila kuchoka. Uaminifu wao hautikiswi na hali walionayo. Pia tunatumia rasilimali ndogo tulizonazo kuwasaidia wajane wengine, na kwa pamoja tuna nguvu.
Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28 mpaka wa 30, tasoma kwa msaada wa Bwana. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na hili ni neno la Bwana. Tuombe. Mungu wa neema, Baba yetu wa milele, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa neema uliotupa ya kukutana mahali hapa kipindi hiki na nyakati hizi. Asante kwa kutupa kibali kwa ajili ya siku hii ambayo sisi wanawake tunaungana pamoja kukuomba, kukuabudu kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Asante pia kwa ajili ya kina baba na vijana na watoto ambao wote kwa pamoja tumeungana jioni ya leo. Baba, tuko tayari kusikia, tunaomba useme nasi, utufundishe, utuonye, na zaidi ya yote tukuone wewe kupitia neno lako. Baba, katika jina la Yesu, jifunue kwetu kupitia Roho Mtakatifu, atufundishe yaliyo mapenzi yako, nasi tuyashike na kuweza kuzalia matunda yaliyo mema, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema siku ya leo kusimama hapa madhabahuni pake kwa ajili ya kulisema neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la siku ya leo, siku ya maombi kwa dunia nzima yanayoongozwa na wanawake, linaongozwa na kichwa cha somo ambacho kinasema, Njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kama tulivyokwisha kusikia katika Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Maombi haya ya wanayoongozwa na wanawake tumesikia kabisa kwamba yalianzishwa kwa malengo kadhaa, kwa malengo mbalimbali, kama vile kwa ajili ya kuombea familia dhidi ya changamoto mbalimbali. Wanawake walipoona familia zao zina changamoto, wakajiuliza tunafanyaje, tufanye nini kutoka kwenye hizi changamoto? Wakakubaliana tuungane pamoja, tuungane pamoja ili tuweze kuomba dhidi ya hizi changamoto. Malengo mengine ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga umoja na mshikamano. Wanawake wakasema tuungane pamoja, tuwe wamoja, ndipo tutaweza kumshinda huyu shetani. Pia ilikuwa ni kuhimiza roho ya maombi miongoni mwa wanawake, kuhimiza roho ya maombi kwamba kila mara, kila wakati wanawake tuungane pamoja, tuombe, tumwambie Mungu mahitaji yetu, tumwambie Mungu shida zetu, tumwambie Mungu juu ya uzao wetu, tumwambie Mungu kwa kila kitu tunachokipitia. Kwa hiyo wakaungana pamoja, wakaanzisha hiki kitu maombi, ili waweze kuhimiza roho ya maombi miongoni mwao. Lakini pia ilikuwa ni kutoa mafundisho mbalimbali kupitia somo au mada ambayo inakuwa imeandaliwa, kwamba tukiandaa mada tukaenda tujifunze kabla ya kuomba, tujifunze, tufundishane, tuelekezane. Kwa hiyo walianzisha kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali, lakini pia kuombea wengine wenye shida mbalimbali, kwamba sio wanawake lakini wana shida mbalimbali. Kwa hiyo tuungane pamoja, pamoja na kujiombea sisi wanawake, tuwaombee pia na wengine wenye shida mbalimbali. Mwaka huu wa 2026 tunahimizwa na kuelekezwa kupeleka mizigo yetu yote kwa Yesu ili tupate kupumzishwa. Tunaambiwa watu wote, hili sio la wamama tu, sio la wanawake tu, ni la watu wote. Tunahimizwa tupeleke mizigo yetu kwa Yesu ili yeye Yesu apate kutupumzisha. Wapendwa, katika somo la leo Yesu mwenyewe anatoa tangazo. Yesu mwenyewe anatoa mwaliko kwa watu wote, bila kujali umri wa mtu, bila kujali jinsia ya mtu, bila kujali kabila la mtu, wala utaifa wala rangi. Anasema njoni kwangu ninyi nyote. Ili mradi unayo mizigo uliyoibeba, Yesu anasema njoni kwangu. Hajaita umri fulani, hajaita jinsia fulani, amesema watu wote wenye mizigo. Kama unajua una mzigo, Yesu jioni ya leo anasema na wewe kwamba uende kwake ili akupe pumziko. Mizigo ni nini? Mizigo ni nini anayosema wenye mizigo? Mizigo ni ipi? Au mizigo ni nini? Mizigo ni masumbuko, masumbuko ambayo wanadamu tunakumbana nayo, masumbuko yoyote tulionayo, hiyo ndiyo mizigo. Ndiyo hiyo Yesu anayotuita tuipeleke kwake. Masumbuko tulionayo, masumbuko ya kiuchumi, sijui vikoba, marejesho, sijui karo za watoto, masumbuko yoyote tulionayo, ndiyo hayo Yesu anayotuambia tuyapeleke kwake na yeye atupe kupumzika. Kwa hiyo tupeleke masumbuko yetu yote tulio nayo. Yesu hatazami ukubwa wa mzigo. Yeye hajasema wenye mizigo kidogo ndio waje. Hajasema wenye mizigo ambayo sio mizito, au hajasema wenye mizigo ya kilo 5 kushuka chini ndio waje. Yesu hatazami ukubwa wa mzigo wala uzito wa mzigo ulionao. Anasema mzigo wowote ulionao upeleke kwake, alafu yeye atafanya nini? Hata kupumzisha.
Kwa hiyo jioni ya leo wapendwa, tunaalikwa, tunaitwa kupeleka mizigo yetu yote tuliyo nayo inayotusumbua, tuipeleke kwa Yesu ili yeye mwenyewe aweze kutupumzisha. Tusibaki na mizigo, kwa sababu tangazo limetolewa, tena limetolewa na Yesu mwenyewe. Maana yake anataka tuwe huru, tuwe mbali na masumbuko, tuwe mbali na mateso, tuwe mbali na manyanyaso, twende kwake tupate pumziko. Wapendwa, kwa nini Yesu anasema tuna mizigo? Kwa nini anasema njoni kwangu nyie wenye mizigo? Anajuaje tuna mizigo? Kwa nini anasema tuna mizigo? Inawezekana wengine hatujajua kama tuna mizigo, lakini Yesu yeye amejua kama mizigo ipo. Kwa nini anasema kwamba tuna mizigo? Sababu ya kwanza ni kwa sababu yeye ni mzazi. Yeye ni baba yetu, ni yeye aliyetuumba, anatujua, anayajua maisha yetu, anayajua hadi mawazo yetu. Kwa hiyo kama tunavyosema sisi kwamba uchungu wa mwana haujuae nani? Aujuaye mzazi. Kwa hiyo yeye kama mzazi hataki kuona tunasumbuka, hataki kuona tuna kero, hataki kuona tunanyanyaswa. Ndio maana anatuita kama mzazi. Sisi tulio wazazi ambao tuna watoto, inawezekana ukaona mtoto wako anapata shida au anahangaika ukakaa kimya. Haiwezekani. Lazima utafanya chini juu, umsaidie, umuokoe kutoka kwenye hayo mateso na masumbuko. Na ndio maana Yesu anatuambia njoni kwangu ninyi wenye kulemewa na mizigo, kwa sababu yeye ni mzazi wetu, anatuonea huruma, anaona tunavyosumbuka na kuhangaika, anaona huruma, anasema njoni, mimi niko tayari kuibeba mizigo yenu ili nyie mpate kupumzika. Kitu kingine, kwa nini anasema tuna mizigo? Ni kwa sababu yeye anatujua, anajua maisha yetu. Kwa nini anatujua? Ni yeye aliyetuumba. Anasema katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5a, anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo anajua kwamba tuna mizigo, anaiona, anaona tunavyosumbuka, anaona tunavyoteseka, tunavyohangaika. Mara watoto wetu wameharibikiwa, mara uzao wetu unateseka, unahangaika, mara watoto wetu tumewasomesha hawana kazi, mara sisi akina mama tunahangaika kutunza familia, mara akina baba wamekimbia familia. Yote hayo Yesu anafanya nini? Anayaona, na ndiyo maana anasema njoo kwangu. Anataka uende kwake ili akupumzishe na hayo mateso, akupumzishe na hayo masumbuko. Ndio maana anakuita. Wapendwa, katika maisha haya kila mtu ana aina yake ya mzigo aliyoubeba. Kila mtu ana wa kwake. Leo hii unaweza ukasema mimi mzigo wangu ni mzito, mimi mzigo wangu ni mkubwa kuliko yote, lakini ni kwa sababu hujui ya mwenzako. Kila mtu ana mzigo wa aina yake. Wengine wameelemewa na mizigo ya umaskini, hawezi hata kumudu kupata chakula, hawezi hata kupata mahitaji yake ya kila siku, ni mzigo umemlemea. Mwingine ni mzigo wa magonjwa, anaumwa, amelala, hawezi hata kutoka kwenda kutafuta, hawezi hata kushughulika apate chochote, hawezi hata kutunza watoto wake, magonjwa yamemzidia. Mwingine hajalala, lakini kila siku kichwa kinauma, mgongo unauma, miguu inauma, tumbo linauma. Kila mtu ana mzigo wake. Wengine wanayo mizigo ya hofu na mashaka. Mtu anaogopa, anajua kesho itakuwaje, kesho nitaishije, kesho nitafanya nini. Amejaa mzigo, amebeba mzigo wa hofu na mashaka. Wengine mizigo yao ni changamoto za ndoa. Kwenye ndoa hapakaliki, kwenye ndoa ni pamoto, kutoka haiwezekani, maana umeshaingia, umeambiwa mpaka kifo kitutenganishe. Unatokaje? Ni pamoto, ni mzigo umeubeba, ni msalaba umeubeba. Hiyo ndiyo mizigo anayokuambia Yesu kwamba tuipeleke kwake. Wengine ni mzigo wa uzao. Mungu ametupa neema, ametupa watoto, tumezaa watoto, kila mtu kadiri ya idadi aliyotaka. Sasa kwenye kuwalea watoto Ili wawe kama tunavyotaka, kama tunavyopenda, kama tunavyofurahi. Hapo ndio penye changamoto, hapo ndio penye mzigo. Wengine watoto umewaelekeza, mimi wanangu nataka muwe hivi, nataka ukikua uwe mchungaji, nataka ukikua uwe fulani, lakini humu katikati linatokea la kutokea, mtoto afikii kile ulichokuwa unamwelekeza. Kama mzazi huwezi kufurahi, kama mzazi huwezi kuona raha. Kwa vyovyote vile utakuwa ukisumbuka, utakuwa ukihangaika, utakuwa ukienda huku na huku kuona unasaidiaje watoto wako. Kwa hiyo uzao nao wengine wamekuwa na mizigo ya uzao, yaani watoto amewapata lakini wamekuwa shida, changamoto. Wengine wana hiyo mizigo ya uzao, lakini wengine ni wapweke, wana upweke, ni wajane, ni wagane, tena katika umri mdogo wanapitia hiyo changamoto. Ni mzigo alionao, hana cha kufanya, amebaki tu kumtumaini Mungu. Kwa hiyo katika maisha haya kila mtu ana aina yake ya mzigo, lakini habari njema ambayo tunaambiwa jioni ya leo, Yesu angalia aina ya mzigo, Yesu angalia uzito wa mzigo. Anasema yeyote mwenye kulemewa na mzigo aje kwangu, nami nitafanya nini? Nitampumzisha. Hiyo ndiyo habari njema. Hicho ndicho cha kumshukuru Mungu kwamba pamoja na mizigo hii, Yesu angalii aina ya mzigo, Yesu angalii uzito wa mzigo, anasema ulete huo mzigo kwake. Kwa hiyo wapendwa, mizigo yote tuliyo nayo tuipeleke kwa Bwana Yesu. Mizigo yote tunayokutana nayo, tuliyo nayo, tuliyoibeba kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kazini kwetu, kila mahali ambapo wewe unaona hapa huu ni mzigo, tumeambiwa jioni ya leo kwamba tuipeleke kwa nani? Kwa Yesu. Wapendwa, leo hii Yesu anatuambia jitieni nira yangu. Anasema jitieni nira yangu. Nira ni nini? Nira ni ule ubao ambao unafungwa kwa kama punda, ambao walishawahi kuona punda au wale ng'ombe wanaotumiwa kulima, wanafungwa ubao fulani kwenye mabega hapa ili kuwaunganisha wawe pamoja, wawe chini ya mamlaka. Kwa hiyo anasema jitieni nira yangu, maana yake tukae chini ya mamlaka yake, tukae chini ya mamlaka yake, tushikamane naye, tujiungamanishe naye huyo Yesu ili yeye aweze kutupa pumziko. Anasema kwamba nira yangu ni laini, tujiweke chini ya mamlaka yake ili yeye awe Bwana wetu. Tujiungamanishe naye, tushikamane naye, tukubali kujifunza kutoka kwake, kujifunza unyenyekevu wake, kujifunza upole wake, kujifunza upendo wake. Tukifanya hayo yote, yeye Yesu anasema atatupa raha. Ni nani kati yetu hataki kuwa na raha? Wote tunapenda raha. Kwa hiyo anasema tunyenyekee chini ya mamlaka yake ili yeye atupatie raha. Raha ni nini? Raha ni kustarehe. Raha ni kuwa mbali na mabaya. Raha ni kuwa na furaha. Raha ni kufanikiwa katika kila jambo unalofanya. Raha ni kuwa na watoto wazuri waliojitambua, waliofanikiwa, walioenda vizuri shule wakasoma wakafaulu. Hiyo ndiyo raha. Raha ni kuishi mbali na magonjwa. Raha ni kumtumikia Mungu ukiwa na furaha. Raha ni ile amani unayoipata, unalala kwa amani. Anasema tujitie nira yake ni nyepesi, naye yuko tayari kutupa raha. Wapendwa wa mama, wapendwa wa baba, vijana na watoto, Yesu anatualika leo jioni, anasema njoni kwangu wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Kwa hiyo tukimbilie kwa Yesu, tukimbilie kwa Yesu, tupeleke mizigo yetu yote, na yeye hayuko tayari kutuhuzunisha, hayuko tayari kuona tunapata shida. Anatujua, anatupenda, anataka tuishi kwa furaha na amani, ili tuweze kumkomoa shetani ambaye anatuwinda kila itwapo leo, ambaye kazi yake ni kuua, kuchinja na kuangamiza. Ili tumkomoe, tukimbilie kwa Yesu, tukimbilie kwenye usalama wa Yesu, tukimbilie kwenye amani, tukimbilie kwenye utosherevu kwa Yesu, ili shetani abaki anashangaa.
Yesu anasema njoni wote kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Wapendwa, jioni ya leo wote mliovunjika moyo na kukata tamaa kwa sababu ya changamoto mbalimbali, kwa sababu ya magumu mbalimbali, Yesu anasema njoni kwangu nitawafariji. Tukimbilie kwa Yesu aifariji mioyo yetu. Njoni wote mlio wajane na wapweke, Yesu atawafuta machozi, atawashika kwa mkono wake na atawasaidia. Mlio yatima wa kiroho na kimwili, Yesu anasema yeye atakuwa baba yetu. Kwa hiyo kila mtu kwa uhitaji wake, kila mtu kwa changamoto yake, tunaalikwa kwenda kwa Bwana Yesu ili yeye aweze kutupa raha. Ndugu zangu, mizigo inazeesha. Yaani ukibeba mzigo muda mrefu unazeeka kabla ya wakati. Una miaka 20 lakini una mizigo unafanana wa miaka 80. Una miaka 40 ndio kwanza umeanza maisha. Si maisha yanaanzia miaka 40. Ndio kwanza umeanza maisha lakini unaonekana kama mbibi. Kwa sababu gani? Umebeba mzigo wa ndoa, umebeba mzigo wa watoto, umebeba mzigo wa majirani, umebeba marejesho, umebeba vikoba, umebeba mizigo mingi. Mtu akikuona anasema huyu ni mzee. Kumbe sio uzee, ni nini? Mizigo. Sasa ili tukae vijana, ili tuishi tukiwa vijana muda wote, yani uwe na miaka 80 lakini anayekuona anasema huyu ni kijana, anasema huyu binti. Tupeleke mizigo kwa nani? Kwa Yesu. Kule tutakuwa huru, kule utakuwa na raha. Kwa hiyo ukiwa na raha huwezi kuzeeka. Ukiwa na raha hata ukiwa na miaka 60, yani wewe unakuwa kama binti. Kwa sababu gani? Una raha, haujazeeshwa na mizigo wala kuchoshwa, moyo wako haujachoshwa na hiyo mizigo. Kwa hiyo mizigo inazeesha kabla ya wakati. Mizigo inaleta magonjwa. Mizigo inaleta magonjwa. Siku hizi kuna magonjwa mapya kila itwapo leo, mara afya ya akili, mara sijui kansa ya utumbo, sijui kansa ya damu, sijui kansa ya kichwa, sijui kansa ya... Yaani magonjwa ni mengi kwa sababu ya nini? Mizigo. Mizigo inaleta magonjwa. Tujitahidi kila wakati unapokutana na mzigo, wewe utue. Si tumeishapewa uhuru wa kutua mizigo? Ukikutana na mzigo wewe tua, uendelee mbele. Ukikutana na mwingine tua, uendelee mbele. Ndiyo Yesu anayotuambia tupeleke nini? Mizigo kwake. Kwa hiyo tusikae na mizigo, tuipeleke kwa Yesu ili sisi tuwe huru, ili sisi tupate raha, ili sisi tuishi kwa amani, ili tuishi kwa furaha, tuweze kufurahia matunda ya kazi yetu. Kuna watu hapa tuko bize masaa 24. Tuko bize, hatuna muda wa kupumzika. Tuko bize, hatuna hata muda wa kumkaribia Mungu. Lakini tutakufa kabla ya wakati wetu. Kwa sababu gani? Mizigo. Sasa tukifa kabla ya wakati imetufaa nini? Hicho tulichokihangaikia tumekifaidi nini? Ukiuliza wanawake hapa anakuambia nahangaikia karo za watoto, nahangaika kwa ajili ya watoto, nahangaika kwa ajili ya watoto. Yaani yeye muda wote amejitwika mizigo ya watoto. Sasa umekufa na watoto umewaacha. Unawaachaje? Kwa hiyo tujitahidi kila unapokutana na mzigo, wewe tua msalabani kwa Yesu, endelea mbele. Ukikutana na mwingine, nenda kwa Yesu utue mzigo, uendelee mbele. Hiyo itakufanya kila wakati uwe na furaha, uwe na amani, ili uweze kuifanya hiyo kazi, hayo mapambano unayosema napambania watoto, uweze kuwapambania ukiwa huna mizigo uliyobeba. Tuitikie wito wa Yesu ambao anatuita jioni ya leo, tuipeleke hiyo mizigo kwake ili yeye atutue, aweze kutupa pumziko, tuweze kupata raha na tuwe wapya. Yesu akikutua mzigo unakuwa mpya, unakuwa yani unarudi ujanani, unakuwa mpya. Kwa hiyo twende kwa Yesu, hatutue mizigo ili tuwe wapya, ili tuwe huru, ili tuwe na furaha, ili siku zote tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sasa tumepita katika nyakati ambazo tunaitwa tupeleke mizigo, lakini hatuko tayari. Yaani mtu anasema mimi huu ni mzigo wangu. Yesu ameshasema ulete nini? Mzigo. Lakini mtu anasema mimi huu ni mzigo Wangu. Hapana, mizigo yote tupeleke kwa nani? Kwa Yesu. Hakuna kubeba mzigo. Yaani umeshapewa neema kwamba mzigo usibebe, fulani yupo kwa ajili ya kukubebea. Wewe kwa nini unahangaika? Yaani mimi leo sasa hivi kwa mfano mume wangu aniambie, mke wangu, kaa nyumbani, nitakupa kila kitu unachotaka. Nguo nitakupa, chakula nitakupa, watoto wako nitasomesha. We kaa nyumbani ufanye nini? Utulie, ufanye kazi ya kunipikia, kunifulia nguo na kuninyoshea, nikae smart. Jamani, mimi naweza kuhangaika kwenda kuuza nyanya? Naweza kuhangaika? Siwezi. Nitakaa nifanye nini? Nitulie, yani ninja kurambikiriza, kwa sababu nimeshatuliwa nini? Mzigo wa kufanya nini? Kazi. Sasa leo Yesu anatuita, anasema mizigo yote, mizigo yote yote, bila kujali ukubwa, bila kujali uzito, bila kujali uliibeba lini. Amesema mizigo yote tupeleke kwake. Tukipeleka kwake, ahadi yake ambayo ni kweli, kwa sababu Yesu hawezi kuahidi uongo. Ahadi yake ambayo ni kweli na hakika ni kwamba atatupa nini? Pumziko. Ni kwamba atatupa nini? Raha. Ni kwamba tutaishi kwa furaha, tutaishi kwa amani. Kwa hiyo wapendwa, tuwe tayari muda wowote kutua mizigo yetu kwa nani? Kwa Yesu. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunapohitimisha, tutaenda kutua mizigo yetu kwa Yesu. Mizigo tuliyoibeba jioni ya leo, tutaenda kumwambia Yesu, tumekuja kwako, msalabani kwako, tunaleta mizigo yetu yote kwako. Leo tunapotoka humu kanisani, tunatoka bila mzigo wowote, si ndio eh? Tutaomba kama dakika mbili, tutue mizigo yetu kwa Yesu ili tuondoke tukiwa huru, tuondoke tukiwa hatuna tatizo lolote, yani twende kuanza upya. Asante kwa wema wako, asante kwa huruma yako, asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo umesema nasi kupitia neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya tangazo lako ambalo umelitoa ukituita na kutualika ili sisi tuje mbele zako tutue mizigo tulio nayo Bwana. Tazama sisi watoto wako jioni ya leo tunakuja kwako Mfalme wa amani, tunakuomba uturehemu kila mara na kila wakati ambapo tumebeba mizigo yetu wenyewe bila kuitikia wito wa kuja kwako Bwana. Utuhurumie na kuturehemu, na zaidi ya yote sasa jioni ya leo Bwana, tunakuja mbele zako, tunaileta mizigo tuliyobeba Mfalme wa amani. Tazama maisha yetu, tunapita masumbuko na changamoto mbalimbali, tumezibeba Mfalme wa amani. Lakini jioni ya leo kwa vile umetupa nafasi ya kuja kwako na kuleta mizigo ambayo imetulemea sisi watoto wako Mfalme wa amani, tuko mbele zako, tunaileta mizigo yetu kwako. Tunakuja mbele zako, tunatua mizigo ya magonjwa inayotusumbua Bwana, magonjwa ya kila namna ambayo yameharibu miili yetu, ambayo yanatutesa na kutufanya tukose amani na furaha. Baba, tunayaleta msalabani pako, tunakuomba utuponye na kutuganga e Bwana. Mungu wa neema, tunakuja mbele zako, tunaleta mizigo ya upweke na majonzi na huzuni tulio nayo. Mfalme wa amani, tunaileta kwako msalabani. Wewe uliye mfariji wa kweli, ufariji mioyo yetu na kuiganga e Bwana. Ugange kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana. Ganga mama huyu na baba huyu e Bwana, ambao wanahitaji faraja kutoka kwako. Mungu wa neema, tunaleta mizigo ya uzao wetu, watoto wetu e Bwana. Tunakuomba Mungu wa neema ukatusaidie na kutetea watoto wetu, tetee uzao wetu. Tazama wamehangaika na kusumbuka na mambo mbalimbali ya dunia hii. Baba, katika jina la Yesu tunaharibu hiyo mipango yote ya shetani inayoinuka kuwafanya watoto wetu wapotee na kubeba mizigo isiyostahili. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu e Bwana, tunakuomba ukaseme na watoto wetu na vijana wetu ambao wamepotea na kuenda katika njia zisizostahili. Watoto wetu waliopotea katika madawa ya kulevya Bwana, watoto wetu waliopotea katika ulevi Mfalme, watoto wetu waliopotea katika usagaji na ushoga Bwana, tunawaleta msalabani kwako jioni ya leo, tunawaleta msalabani kwako Bwana Yesu. Tunakuomba uwagange, tunakuomba uwaponye, tunakuomba uwabadilishe, geuza mioyo yao ikutazame wewe, wakusikie wewe ukiwaita, maana wewe Bwana Yesu ndiwe mchungaji wao, na wewe unasema katika neno lako kwamba unawajua kondoo wako, nao kondoo wanakujua na tena wanaijua sauti yako. Tunakuomba jioni ya leo Bwana ukawaite watoto wetu kwa sauti
Yako ya huruma na upole, ukawaite kwa majina yao, ukawatoe huko kwenye makaburi waliozikwa, makaburi ya madawa ya kulevya, makaburi ya ulevi, makaburi ya ushoga na usagaji, ukawatoe Baba, ukawaweke huru mbali na hiyo mizigo waliobeba, katika jina la Yesu mfalme wa amani. Tunaleta kila mizigo tulio nayo, mizigo ya madeni, mizigo ya umasikini, mizigo ya uchumi tuliyoibeba katika maisha yetu. Jioni ya leo tunaileta msalabani kwako wewe uliyetuahidi kwamba tulete mizigo utatupumzisha. Mungu wa neema, tunaomba ukatupe pumziko, ukapumzishe mioyo yetu, ukapumzishe miili yetu, mbali na magonjwa, mbali na maumivu, mbali na mateso, mbali na unyanyasaji wa kila namna, ukatuweke huru, mfalme wa amani. Tunakushukuru Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa kutupa kibali siku ya leo kuleta mizigo yetu kwako, asante kwa kututua, asante kwa kutuweka huru, asante kwa kutusaidia, maana wewe ukisema imekuwa, maana wewe ukisema unatenda. Wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kusikia maombi yetu, asante kwa kujibu maombi yetu. Tunapokea majibu kwa ushuhuda, tunapokea majibu kwa furaha, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako Baba. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa sababu unastahili. Tunayaomba hayo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sala ya kuombea nchi. Baba, kupitia mwana wako Yesu Kristo aliye Bwana na mpatanishi wetu, yeye aliyekubali kuteswa na kufa kwa aibu msalabani kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, hatuwezi kusema na Baba bila kupitia wewe. Twakusihi utusikie kilio chetu juu ya nchi yetu Tanzania. Mungu, uliweka uongozi kwamba kuwe na kiongozi atakayetuongoza watu wako. Twakusihi umlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, atuongoze katika haki na kweli, utuepushie migongano baina yetu wenyewe, utuepushie mafarakano ya kidini, kisiasa na hata kitamaduni. Utujalie afya njema kwa kutuondolea magonjwa mlipuko mbalimbali, ajali na magharika yoyote yale, baa la mmomonyoko wa maadili ya jamii. Wewe mwenyewe umetuahidi katika neno lako kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 23 hadi 32 kwamba akionekana hata mtu mmoja katika nchi mwenye haki anayekutumikia, basi utaiponya nchi. Nasi tunakusihi utujalie neema yako ili tuweze kuiponya nchi yetu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, Baba aliye hai, na yaomba haya nikiamini, amen.
Tuombe kwa ajili ya kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tuko mbele zako Bwana, tunaleta maombi yetu mbele zako kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Umesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Tunazileta dhambi zetu kwenye miguu yako ya msalaba Bwana, uzichukue ende nazo msalabani. Utupe nguvu mpya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Utufanye kuwa wamoja Bwana, utufungamanishe katika umoja wa Roho Mtakatifu, ili tupate kunia mamoja, tupate kusaidiana, tupate kutiana moyo Bwana, tufungamanishwe pamoja katika jina la Yesu, tukiongozwa na wewe Roho Mtakatifu katika kuitenda kazi yako katika kanisa lako Bwana, na tupate kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu Mungu Mtakatifu, tunaweka mikononi mwako Mungu Mtakatifu kanisa lako Bwana. Tusimame katika nafasi katika kuwalea watoto wetu Bwana, ili wakawe imara, liwe ni tuliandae kanisa la kesho tukikutanguliza we Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunaamini wewe Mungu ni mwema tena ni mwaminifu katika maisha yetu, hautatuacha wala utatupungukia. Neema yako itazidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Tumekuja jinsi tulivyo Mungu Mfalme, tunauhitaji msaada wako katika kanisa lako Bwana. Watujua jinsi tulivyo Bwana Baba wa mbinguni, sisi peke yetu hatuwezi, tunauhitaji msaada wako Bwana. Uwe pamoja nasi, utuongoze katika kuifanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakungojea we Bwana kwa kila jambo Bwana, maana umesema kila anayekungoja utamtia nguvu mpya. Kwa hiyo kanisa lako tunakungoja ili ututie nguvu mpya tuweze kufanya kazi yako sawa sawa na mapenzi yako. Usituache wala usitupungukie Bwana. Baba wa mbinguni, tunavipinga vita vya ukatili Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama mauaji yanavyoendelea kuwepo katika dunia hii, lakini Mungu Mfalme, tumesimama katika zamu kanisa lako kupinga vita vya ukatili Bwana. Tunaenda kinyume navyo Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tushirikiane pamoja kuupinga ukatili, kumpinga shetani na yeye ataweza kutukimbia, lakini tukukaribie we Mungu wetu ili ukapate kutukaribia na sisi Bwana. Tunakuomba utujaze nguvu mpya kanisa lako Bwana, tupe kushirikiana pamoja katika jina la Yesu Kristo. Sisi sote Bwana tufanye kuwa wamoja kanisa lako Bwana, tupendane sisi kwa sisi, tutiane moyo, tusaidiane, tuhurumiane Bwana katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa sababu hutatuacha, utazidi kututia nguvu mpya na sisi tutatembea na wewe katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini. Amen. Asante.
Tuombe kwa ajili ya familia. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye mtakatifu, Mungu wewe ni mwema, wewe ni Mungu wa huruma, wewe uliyetuumba kwa mfano wako, tunalibariki jina lako, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante Mungu mwenye uweza, hata kwa ajili ya jioni hii njema ya leo, ambapo Bwana imekupendeza sisi tuwepo mahali hapa, Mungu wa majeshi, kwa ajili ya kusudi lako na kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tazama wewe ndio asili ya familia, kwa kuwa Bwana ni wewe. Baada ya kumuumba Adamu ukamuona yuko peke yake, ulimfanyia msaidizi wa kufanana naye. Naye Bwana haikutosha, Mungu wa majeshi ukambarikia, ukamwambia zaeni mkaongezeke. Hivyo Bwana, familia tulizomo, mfalme wa amani, mpango wako na kusudi lako takatifu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa Bwana umetupa familia. Mungu wa majeshi, haujatupungukia wala hujatuacha. Tunasogea mbele za uso wako Bwana tukilitukuza jina lako, tukisema asante Bwana kwa ajili ya wababa tulio nao katika familia zetu, hata wababa wengine mfalme wa amani ambao Mungu wa majeshi hawamo katika familia. Tunakushukuru mfalme wa amani kwa ajili yao, Mungu wa uzima na baba yetu wa mbinguni, tukiasogeza mbele za uso wako mtakatifu wa Israeli, ukazidi kuwalinda, ukazidi kuwatunza, wajalie hekima yako ya kimungu. Tazama Mungu wa uzima, imeonekana dhahiri kwamba Bwana wakati mwingine wa mama wamebeba mizigo mikubwa, kwa kuwa Bwana wa baba wakati wengine wamesahau wajibu wao, lakini Bwana tunajua si mpango wako wala sio kusudi lako mtakatifu wa Israeli, bali shetani amepita mahali hapo Bwana, kwa kuwa amejua kwamba wakisimama wao, kwa kuwa Bwana wewe wao ni vichwa katika familia. Mungu wa majeshi, ulimwengu huu utakuwa ni paradiso, ulimwengu huu Bwana utakuwa ni furaha na shangwe siku zote. Hivyo Bwana, shetani amepita akafanya uharibifu, akaweka mafundisho yasiyofaa, Mungu wa majeshi, kupitia marafiki, kupitia makundi, kupitia hali na nyakati mbalimbali mfalme wa amani wanazozipitia. Lakini wewe Mungu, kwa kuwa ni Mungu wa huruma, Mungu wa majeshi, tunawasogeza mbele za uso wako mtakatifu wa Israeli lile kusudi lako mfalme wa amani, kuwaumba na kuwaweka Mungu wa majeshi katika familia, ili Bwana wakafanyike kuwa vichwa. Acha Bwana wakawe vichwa kwa utukufu wa jina lako, ukawajalie hekima yako Mungu mfalme wa amani, wakazitunze familia zao mtakatifu wa Israeli, wakawe na upendo kwa wenzi wao mtakatifu wa Israeli, wakawajali na kuwatunza watoto wao Baba wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunakushukuru mfalme wa amani kwa kuwa Bwana tunaamini kwamba umesikia na utakwenda kuwafanikisha. Tunasogea mbele za uso wako mtakatifu wa Israeli tukileta hata watoto tulio nao katika familia. Mungu wa majeshi, tunaamini na kweli kwamba watoto ni zawadi kutoka kwako, lakini Mungu wa majeshi, tazama shetani amewafundisha, ameweka mafundisho yasiyofaa akilini mwao mfalme wa amani. Maana wewe Bwana ulisema watoto wetu watafundishwa na wewe Bwana na amani yao itakuwa tele. Lakini shetani kwa kulijua hilo, mfalme wa amani, ameleta mafundisho yasiyofaa. Mungu wa majeshi ameleta marafiki, ameleta watesi, ameinua asili na roho za kuzimu mfalme wa amani, ameinua Roho za kimiungu ambazo mfalme wa amani zinafanya ufuatiliaji, zinawafuatilia watoto wetu mfalme wa amani, kwa kuwa Bwana yako maagano au yumkini yako makusudi yaliyofanyika Mungu wa majeshi kupitia mababu zetu, hata kuwaunganisha watoto hao katika maagano yasiyofaa. Mtakatifu wa Israeli, tunawasogeza mbele za uso wako Mungu mwenye nguvu. Wewe Bwana ukawafundishe, Bwana ukawalee mfalme wa amani. Hakuna yeyote mwenye kuweza kufanya chochote mfalme wa amani pasipo wewe. Sisi ni wazazi tu mfalme wa amani, umetupa ili Bwana tusaidie katika kuwaleta watoto hao katika ulimwengu huu, lakini Bwana hatuwezi chochote pasipo wewe. Tunakusihi Mtakatifu wa Israeli ukatujalie tukaweze kuwalea watoto hao katika hekima na kimo, ili Bwana wakupendeze wewe na wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, wape kukupenda wewe, wape kukusikiliza wewe mfalme wa amani, pamoja na elimu ya dunia hii, lakini Bwana wakapate kuona yamkini na waziwazi kabisa kwamba pasipo wewe Bwana elimu yao ni bure, pasipo wewe Mungu wa majeshi maarifa yao ni bure, pasipo wewe mfalme wa amani wakapate kuona ujana wao ni bure. Tunakusihi Mtakatifu wa Israeli, watoto wetu ukawafundishe, watoto wetu ukawalee, watoto wetu ukawaongoze kwa utukufu wa jina lako Mtakatifu wa Israeli, ukawalinde mfalme wa amani na kila hila zote za mwovu shetani na kila kusudi la ibilisi, kwa kuwa Bwana ni kusudi la shetani kwamba wazazi tukae tukiomboleza na kulia siku zote, lakini Mungu wa majeshi, kusudi lako Bwana kutupa watoto hao ni ili Bwana tukapate kuwa furaha, ili Bwana hapo baadaye wakafanyike kuwa mishale ya uzeeni katika jina lako Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana wafanye watoto wetu kufanyika kuwa baraka, asiwepo hata mmoja Bwana wa kuleta machozi wala kuleta majuto katika familia. Watoto wetu Bwana wote wakawe furaha na amani katika malango yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, tazama katika familia zetu, umetupa watu mbalimbali tunaoishi nao, wako ndugu, wako jamaa, wako wasaidizi mfalme wa amani, ambao Bwana umewatuma katika familia zetu ili Bwana wakafanyike baraka kwetu kwa kutusaidia katika majukumu mbalimbali. Basi Bwana acha na sisi tukafanyike kwa baraka. Wako watoto wengine mfalme wa amani ambao wako katika familia lakini wanapitia mateso makali, wananyanyaswa mfalme wa amani, hawapewi haki zao Mtakatifu wa Israeli, hawalipi ujira wao, yamkini ni kidogo, lakini hata hicho kidogo Bwana hawakipati. Tunakusihi Mtakatifu wa Israeli, watetee hata hao watoto walio katika familia, watetee hao wasaidizi katika familia zetu. Mungu wa majeshi, Mungu wa uzima, ukawalinde, ukawatunze, ukawafanikishe katika maisha yao Mtakatifu wa Israeli, ili Mungu wa majeshi kwa hiyo nguvu wanayoitumia katika kutenda kazi katika familia zetu, basi Bwana sisi tukafanyike kuwa baraka, ili wakapate kufurahia uumbaji wako, wakapate kufurahia upendo wako, na hatimaye mfalme wa amani baadaye wakapate maisha yao yaliyokuwa mazuri, ili wewe Bwana ukatukuzwe kupitia familia zetu. Tunakusihi Mungu wa majeshi ukatujalie hekima yako katika maisha yetu. Tazama hata sisi wakina mama tunaomba, tunasogea mbele za uso wako Mtakatifu wa Israeli, tukikusihi Mungu mwenye nguvu, katujalie kukupenda na kukuheshimu wewe, katujalie kutimiza majukumu yetu kama wamama katika familia. Wakati mwingine Bwana tumesahau wajibu wetu, wakati mwingine Bwana tumeweka mambo mengine mbele Bwana tukakuacha wewe. Tuhurumie Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa Bwana Mungu wa majeshi, kazi ya kusimama na kuomba kwa ajili ya familia iko mikononi mwa mama Mtakatifu wa Israeli. Lakini Bwana, ni mara ngapi tumesogea mbele za uso wako? Wakati mwingine tumepata changamoto za watoto, baada ya kuleta mbele zako tukapeleka kwa marafiki. Wakati mwingine tumepata changamoto za ndoa, baada ya kuleta kwako tukapeleka kwenye madawati ya jinsia. Mungu tusaidie Mtakatifu wa Israeli, tukasimame kwenye nafasi yetu, tukakukimbilia wewe Mtakatifu wa Israeli, na wewe Bwana ukatujalie hekima yako ya kimungu, ili Bwana familia zetu mfalme amani ikawe mahali ambapo wewe unatukuzwa na kuabudiwa siku zote, isiwe ni mahali ambapo Bwana jina lako linatukanwa, bali Bwana kupitia familia zetu watu wakakuone wewe, kupitia familia zetu Bwana watu wakalitukuze jina lako, kupitia familia zetu Bwana ukainuliwa na kupewa sifa, heshima na utukufu, tukafanyike kuwa msaada, tukafanyike kuwa mfano mwema, ili Mungu wa majeshi wewe ukatukuzwe na siku zote sifa zikavume zikitangaza na kuliinua jina lako kwa utukufu wa jina lako. Sante Mungu mtakatifu, sante Mungu mwaminifu, sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu mwenye uweza, sante Mungu unayetupenda, sante Mungu unayetulinda, sante Mungu unayetuonekania kila inapoita leo katika maisha yetu. Na libarikiwe jina lako, utukuzwe Mungu mwenye nguvu, upewe sifa, heshima na utukufu. Tunaomba, tunaamini, tunapokea na kushukuru. Amen.
Duniani. Tumeomba pamoja tukileta mahitaji haya mbele za Mungu ambaye ni mbebaji mkuu wa mizigo yetu. Sasa tunafikia wakati unaotuita katika tendo la maombi. Kauli mbiu ya siku ya maombi duniani ni sala yenye taarifa, hatua ya maombi, ikitukumbusha kwamba maombi yetu yanapaswa kutuongoza katika hatua kwa ajili ya mabadiliko ya ulimwengu.
Hebu tuitikie wito huu pamoja, tukithibitisha kujitolea kwetu kuwa mikono na miguu ya Kristo katika ulimwengu unaotamani tumaini na pumziko. Tunapata wapi tumaini letu katika ulimwengu uliolemewa na mizigo? Katika Kristo aliyebeba mizigo yetu yote. Tunaitikiaje katika hali ngumu? Tunabaki wastahimilivu tukiamini kwamba dhoruba itapita. Tunaweka wapi tumaini letu katika nyakati zisizo na uhakika? Kwa Mungu mpaji. Tufanye nini wakati wale walio karibu nasi wamechoka na kulemewa na mizigo? Tuchukuliane mizigo kama Kristo aichukuavyo. Tunapoendelea, mwito wetu wa kuchukua hatua ni upi? Kuishi maombi yetu na twende mbele kwa nguvu za Kristo. Tunaenda na imani, tumaini na upendo kuwa nuru katika ulimwengu.
Basi Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana Yesu anakuita uje uokolewe. Dunia hii inapita na mambo yote yanapita. Bwana Yesu anakuita uje uokolewe. Dunia hii inapita na mambo yote yanapita. Maana saa ya kuamka katika usingizi imewadia kuliko tulipoanza kuamini. Tuweni matendo
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.